Samuel, naomba kidogo penye.
Mashabiki wa Simba lakini wanakuwa hawajiamini sana, wakati leo hamtatoboa leo.
Hao ndio kawaida yao. Yaani sawa na mwanamke akiwa nyumbani ni lazima ajiamini sana kwa sababu ipo eneo lake.
Ndio,
Ila mwanaume anakuja kuunguruma leo kama Yanga.
lakini uliwasikia msemaji wa Simba akisema kwamba washabiki wa Simba leo waje kwa wingi wakiwa wamevaa makoti kwa sababu mashabiki hawezi kuja kuchukua ubingwa kinyonge nyonge. Unaona leo Simba anaweza kuchukua ubingwa mbele yako?
Makoti waliambiwa kwamba waje na makoti ili wavae na jezi zao wazifiche kwa sababu ni aibu mtaani. Hey.
Wao wanasema kwamba walikuwa ni mbinu za kujificha.
Hizo ni mbinu za kujificha hizo.
Kwa hiyo leo unaona kwamba unaweza ukachafua ubingwa wa Simba.
Hapa ubingwa hawezi kutangazia kwetu.
Haikutangazia kwenu.
Hawezi kutangazia ubingwa kwetu sisi.
Kwa hiyo unahisi leo nani anaweza akaingia kambani katika kikosi cha Yanga? Nani unamwamini kwamba kikosi chako najua unakiamini sana? Nani unaweza kuamini kwamba anaweza kuchukua
Antibiotic babu.
antibiotic?
Ya sana.
Kwa hiyo unajiamini sana kwamba mtaweza kuchukua ubingwa leo?
Huyo uhakika she.
Uhakika.
Au uhakika.
Asante sana.
Anaka kulemba hapo Onyango. Onyango asimsahau TK Master.
TK Master.
Ndio yule aliyepandikiza chuki kwa mashabiki wa Simba. Hawampendi TK Master mashabiki wa Simba kwa ajili yule ndio aliyepandikiza chuki.
Lakini kuna Bernard Morrison huku upande wa Simba na yuko wa moto sana katika mechi mbili hizi za mwisho.
Na hawezi kuhema kwa kibwana. Atabadilisha kila aina ya namba, atarudi kuwa beki yule. Na
Kwa hiyo kama leo Simba achomoki leo.
achomoki.
Sasa dakika 90 nitatuambia.
Dakika 90 ndo zinazozungumza, ila waache kuingia na mapaka. Mapaka waache nje huko. Mapaka waache nje huko. Pia wasicheze 14 uwanjani pamoja na marefali. Wacheze wao kama 11 na wewe, yani wacheze 11 uwanjani, wasicheze 14 pamoja na marefali.
Lakini mzee Mpira alionekana akiwa anatishia tishia sana mashabiki wa Simba.
Hawana kitu kwa sababu ana uhakika. Umeelewa? Sisi tuna uhakika.
Lakini mzee Mpira naye alisikia kwamba ana watu wake. Wewe unahisi kwamba watu gani ambao anawatishia Simba?
Ah, watu wake si ndio wachezaji wenyewe.
Kwa hiyo watu wake ndio wachezaji.
Ndio maana yake. Sema mlimtafsiri tofauti. Hao wachezaji ndio watu wake.
Asante mwanangu.
Ah, ina noma babu.
Kama kawaida.
Anaona mko kwenye foleni muda mrefu sana. Umekuja toka saa ngapi hapa?
Hapa nimekuja kuanzia saa 3 mpaka saa hizi hajafungua, hadi sijajua shida nini yani.
Na ukiuliza unaambiwa taratibu ukoje hapa kuingia?
Utaratibu bado sijajua, maana wanasema sijui wahusika bado hawajafika.
Wewe ni shabiki wa Simba mnyama. Unahakika leo unaweza kuchukua ubingwa mbele ya Yanga?
Yaani hiyo mwanangu haina kumbwela yani. Yaani lazima hadi goli 3-4 kama kawaida. Yaani kama kawaida kabisa.
Lakini Yanga amesema anakuja kutia kitumbua mchanga kwamba leo msichukue ubingwa mbele yake.
Sasa hebu waulize kwanza wata pale wanapitaje? Waulize kwanza pale wanapitaje? Walitutoroka wamerudi tena. Kwa hiyo bado tunao tu.
Lakini umemsikia Nugas alisema waje, yani anawataka Simba kwa hali yote.
Sawa, sisi sio waje, si kila siku tunakuja. Wao ndio wanatoroka, si kila siku tunakuja. Sisi tuwaambia leo tunamalizana, alafu tunakutana Kigoma kule tunamalizana, alafu tena tunakutana kwenye nani ngao ya hisani. Simba oye!
Unahisi leo nani ataingia kambani katika kikosi cha Simba?
Pale ninavyoona pale tatu zinahusika. Pale wa kwanza Miquissone anawafunga, anakuja Morrison anawafunga, alafu Chama anamaliza biashara. Amini hivyo yani. Na alafu baadaye nitafute utabiri wangu mimi, baadaye nitafute. Hawa watu watatu wanamaliza shughuli leo.
Kwa hiyo shughuli ni pevu.
Leo shughuli ni pevu, yaani tayari kashaelekea kibla. Huko anakorogaga huko.
Sasa safari hii tumechimba,
Basi tuendelee kusubiri katika mstari kuweza kuingia ndani.
haina shida kiongozi, kama kawaida.
Asante. Anaona mko kwenye foleni muda mrefu sana. Umekuja toka saa ngapi hapa?
Hapa nimekuja kuanzia saa 3 mpaka saa hizi hajafungua, yani sijajua shida nini yani.
Na ukiuliza unaambiwa taratibu ukoje hapa kuingia?
Utaratibu bado sijajua, maana wanasema sijui wahusika bado hawajafika.
Wewe ni shabiki wa Simba mnyama. Una hakika leo unaweza kuchukua ubingwa mbele ya Yanga?
Yani hiyo mwanangu haina kumbwela yani. Yani lazima yani goli 3-4 kama kawaida. Yani kama kawaida kabisa.
Lakini Yanga amesema anakuja kutia kitumbua mchanga kwamba leo msichukue ubingwa mbele yake.
Sasa hebu waulize kwanza pale wanapitaje? Waulize kwanza pale wanapitaje? Walitutoroka wamerudi tena. Kwa hiyo bado tunao tu.
Lakini umemsikia Nugazi alisema waje, yani anawataka Simba kwa yoyote.
Sawa, sisi sio waje, si kila siku tunakuja. Wao ndio wanatoroka, si kila siku tunakuja. Sisi tuwaambia leo tunamalizana, alafu tunakutana Kigoma kule tunamalizana, alafu tena tunakutana kwenye nani ngao ya hisani. Simba oye!
Unahisi leo nani ataingia kambani katika kikosi ya Simba?
Pale ninavyoona pale tatu zinahusika. Pale wa kwanza Miquissone anawafunga, anakuja Morrison anawafunga, alafu Chama anamaliza biashara. Amini hivyo yani. Na alafu baadaye nitafute utabiri wangu mimi, baadaye nitafute. Hawa watu watatu wanamaliza shughuli leo.
Kwa hiyo shughuli ni pevu.
Leo shughuli ni pevu, yaani tayari kashaelekea kibla. Huko anakorogaga huko. Sasa safari hii tumechimba.
Basi tuendelee kusubiri katika mstari kuweza kuingia ndani.
Haina shida kiongozi.
Asante. Niko katika uwanja wa Taifa hapa. Nikuta mashabiki wa Yanga katika mstari. Umeingia toka saa ngapi mwanangu hapa?
Sorry?
Umeingia toka saa ngapi katika mstari?
Mimi nimeingia toka saa 4 hapa.
Wewe unaona utaratibu gani unatumika? Maana mageti tushazoea kutoka kuanzia saa 4 mageti huwa yanafunguliwa, lakini leo mpaka muda huu mageti hayafunguliwa.
Huo taratibu sio mzuri hata kidogo. Huo taratibu mbaya sana kwa sababu tumekaa muda mrefu washabiki. Wengine watoka saa 2 wako hapa. Kwa hiyo taratibu ina ulaani kinoma yani.
Kwa hiyo wewe kadi yako tayari isharudishiwa fedha yake.
Imesharudishiwa, nimeangalia.
Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka foleni iko mpaka muda huu?
Labda hiyo swala siwezi kulijibu moja kwa moja kwa sababu rais uongozi wa TFF wanafahamu.
Lakini ni mshabiki wa Young Africans.
Kabisa na mimi Young Africa.
Unahisi leo unaweza ukatoka ndani ya mnyama?
Leo mnyama lazima tumpige mnyama. Kwanza kwa sababu hatuwezi tukampa ubingwa kirahisi kiasi hicho. Lazima tuendelee na changamoto mpaka mwisho wa mechi tuangalie nafasi.
Lakini Simba wamesema leo lazima washinde. Hata jana katika press alivyoongea kocha msaidizi, walisema leo ni lazima washinde ili kuweza kuchukua ubingwa mbele yenu. Nyie mnaweza mashabiki kama wa Yanga, je, Simba akichukua ubingwa mbele yenu, mtajisikiaje?
Haitakuwa kitu chema sana kwa Yanga kwa sababu tutakuwa tushakosa ubingwa na tena ametufunga, itakuwa.